Mheshimiwa Spika, hali za kiuchumi za familia nyingi za Kitanzania zinafanana sana na kesi ya mtoto aliyetolewa mfano na Mheshimiwa mtoa hoja. Lakini pia kesi ya mtoto mtoa hoja inafanana sana na kesi za watoto wengi ambao wapo katika majimbo yetu. Na hii Mheshimiwa Spika, imenifanya nisimame hapa kwa sababu nimejitazama mimi mwenyewe ninatoka wapi. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtoto wa katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi enzi hizo. Na ninakumbuka kipindi hicho wakati mimi nafaulu form 6 vizuri sana masomo yangu ya PCB, mama yangu mzazi ndiye alikuwa mlezi wangu pekee na alikuwa hajalipwa mishahara yake ya karibu miaka miwili hivi. Sasa Mheshimiwa Spika, nikitafakari hali ya mtoto ambaye amefaulu kwa Division 1 kama ambavyo mimi nilikuwa nimefaulu kwa Division 1 kipindi namaliza na mzazi wangu hana uwezo, na nikitazama mazingira ya watoto wengi wa Kitanzania, ninaona kuna haja ya suala hili kutazamwa kwa umakini zaidi kuliko linavyotazamwa sasa. Na kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Spika? Tunaelewa Wizara ya Elimu wanafanya kitu kinaitwa means testing ili kuwapata watoto ambao watapata sifa za kupewa mkopo na serikali. Lakini tunafahamu kama taifa tunapata changamoto ya kuongezeka kwa wahitaji kwenye wanaohitaji mkopo kutoka kwenye bodi hii, kwenye tume ya mikopo kila mwaka, kila mwaka wanaongezeka. Sasa Mheshimiwa Spika, hatutarajii siku moja population itashuka, kwa sababu ukitazama namba zilizotangazwa jana za sensa utaona pengine miaka 30 ijayo idadi ya jana itakuwa imedouble, pengine tukawa na watu zaidi ya milioni 120. Sasa nini serikali ifanye kama suluhisho la kudumu? Ni lazima ufanyike mchakato wa wazi wa njia za kupata wahitaji na wanufaika wa mfuko huu wa bodi ya mikopo, lakini pia ipatikane namna ya kuwasaidia hao ambao wanafikisha zile sifa ambazo zinahitajika. Vinginevyo tutatengeneza bomu kubwa sana la watoto, lakini pia pamoja na wazazi wao ambao watakuwa wanailaumu serikali maisha yao yote. You can imagine Mheshimiwa Spika, mtoto ambaye amefaulu kwa Division 1 kama ambaye ametolewa mfano na mtoa hoja, akikosa fursa ya kwenda kusoma udaktari kama ambavyo alikuwa ametamani. You can imagine hiyo scenario, a crisis ambayo inajitokeza kwake na familia yake, lakini namna ambavyo watoto wengi watakufa moyo kutokana na hiyo. Lakini pia yatatokea maswali ambayo tutapaswa kuyahoji kwamba je, tunatenda haki kwa watoto wa taifa letu? Kwa sababu elimu ni haki, Mheshimiwa Spika. Elimu ni haki ambayo inatolewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kupata mkopo ni haki ya watoto ambao wamefaulu na wanakidhi vigezo. Tusipotoa haki hiyo kama taifa, maana yake tunatengeneza kundi la watu ambao wataacha kuamini katika katiba, wataacha kuamini katika sheria, wataacha kuamini katika serikali, wataacha kuamini katika bunge, wataacha kuamini kwenye kitu chochote kile ambacho kiko morally right. Kwa sababu kama nimefanya kila kitu vizuri, nimefanya kila kitu sawa, nisipopata haki, kuna haja gani ya kuwa mtu mwema katika dunia hii? Ndio maswali ambayo watoto wengi na wazazi wengi watajiuliza. Na hii Mheshimiwa Spika, wewe ni msomi wa sheria, anaisema vizuri sana mwanafalsafa Tom Tyler kwenye kitabu chake cha Why People Obey the Law ambacho alikiandika mwaka 1990, kwamba uhalali wa maamuzi yanayotolewa na viongozi, uhalali wa sheria zinazotungwa na mabunge ya mataifa utapatikana tu endapo sheria hizo, endapo serikali zao, endapo mabunge yao yatatoa haki kwa wananchi, na wananchi wataona haki imetolewa na wataenjoy matunda ya haki ambayo inatolewa na sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ili mifumo yetu ya utawala bora, ili katiba yetu, sheria zetu ziendelee kuaminiwa, kuthaminiwa na kutumainiwa, ni lazima tutoe haki kwa watu wa taifa letu.
Na haki ya msingi kabisa ambayo mwanadamu yeyote anapaswa kuipata basi ni haki ya kupata elimu. Kuna haja gani, Mheshimiwa Spika, ya kuzaa mtoto ukamlea vizuri, ukampa miongozo, akaenda shule, akasoma vizuri na akafaulu, akakosa fursa ya kwenda kusoma masomo ya chuo kikuu kwa sababu nchi yake imeshindwa kumwekea mfumo mzuri wa namna ya kupata msaada wa kulipiwa ada na gharama nyingine za masomo yake? Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba tunaelewa serikali ina mzigo mzito wa kukidhi gharama za kusomesha watoto wa taifa letu, ni lazima tuweke mfumo kwanza wa wazi, lakini pili unaokubalika, lakini tatu unaotekelezeka wa kuwafikia wahitaji na wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya kati na hata elimu ya juu. Ilivyo sasa, Mheshimiwa Spika, mfumo tulionao hautoi haki kwa watu wengi, na hivyo ninaunga mkono hoja ya mtoa hoja kwamba jambo hili liangaliwe upya na mwisho wa siku tupate suluhisho la kudumu. Asante.
Asante sana.